Leo niko na exclusive moja interview, one of the best actor kabisa katika tamthilia ambayo imehit sana Tanzania, Maneno ya Kuambiwa. Tupigane story mbili kadhaa bana, kwaje?
Poa, mambo vipi?
Afande Killer mwenyewe.
Yeah, ni mimi.
Salama salama.
Mungu ni mwema kaka.
Idi nakaribia shehe wangu. Tugie mwaliko kwanza ndugu zako.
Ah, njoni mle pilau yani nyumbani yani.
Au sio? Mimi naomba kwanza kufahamu kwa nini uliamua kujiita Afande Killer na Afande Killer hili ilitokeaga wapi?
Afande Killer ilitokea miaka mingi sana. Yeah, ni kwa sababu tu ya umahiri wa uigizaji, watu wakaamua tu kusema la jamaa anaua kweli, yani ukiwa unapanda kwenye stage watu wanaua kweli, anaua kweli, watu wakaanza kusema muuaji, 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 Kiingereza wakasema Killer. Ndio ilipotokea Killer huko.
Okay. Killer, safi sana. Kwa mtu ambaye hakufahamu pia majina yako kamili ya state pale. Yaani ajua kwamba kumbe Afande Killer anaitwa hivi na hivi na hivi. Yeah.
Jina langu naitwa Abdalla Hiari Malungo.
Abdalla Yari Marungo. Kazi zako za sanaa na harakati za kuwa mwigizaji zilianzia wapi na hicho kipaji ulikuwa nacho kama wengi au kimekuja tu kubwani?
Mimi nimeanza kufanya uigizaji tokea mwaka 99 mwezi wa 11. Ya, nilianza tu mwenyewe nikiwa na family friend, nilikuwa na jomba zangu. Siku hiyo tukawa tumetoka zetu beach hivi da tumerudi, kwa nini tusianzishe uigizaji? Tukajikuta kwamba tumeanzisha kundi usiku huo huo, na usiku huo tumeanza kufanya uigizaji. Mwalimu nilikuwa mimi na alafu nilikuwa sijui hata kufundisha. Ndivyo nilivyoanza kufanya uigizaji. Yeah.
Okay. Harakati zako wengi tumekufahamu kupitia tamthilia Maneno ya Kuambiwa. Na nafikiri ndio tamthilia ambayo imekuleta kwenye piki ya sanaa katika industry ya uigizaji na vitu kama hivyo. Naomba kufahamu ukaribu wako na Kitale uko vipi na ilikuwaje hadi nakwambia bana Killer njoo uwe one of member kwenye tamthilia Maneno ya Kuambiwa?
Kitale ni mtu ambaye sikuwa na ukaribu naye before. Yeah, nakumbuka ilikuwa mwaka 2000 na kama na tano. 2005, 2006 nafikiri, na tano. Nilikutana naye Kitale kwenye stage, tukawa tunafanya mashindano, ilikuwa Texas hapa Manzese. Ya, tulikimbizana sana, lakini ni mtu ambaye yeye hakunifahamu, na kwa ajili ya jina lake au nafasi aliyokuwa nayo mimi nikaa namfahamu, yeye hakujua mimi ni nani. Wakati inaandaliwa Maneno ya Kuambiwa, mimi sikuanza kuplay mwanzo. Kuna watu walikuwa wanacheza maaskari kwenye nafasi ya askari, kuna watu walitangulia kucheza, lakini walionekana hawakizi kile ambacho anakihitaji Kitale. Mimi mtu wangu wa karibu pale alikuwa ni director Kobelo. Kobelo ndio mtu wangu wa karibu. Ya, kwao ni hapa tu Manzese, mimi kwetu Mabibo, kwao ni watu ambao tulikuwa tunajuana tokea zamani kwenye uigizaji. Yeye akanipigia simu akaniambia, bwana, hebu nitumie picha zako. Ni mtu ambaye uwezo wangu yeye anaujua. Nikatuma picha. Nilivyotuma picha kwa maana akamuonyesha Kitale. Kitale alivyoona aliyasema, ya, hebu mlete kwanza tumcheki tuone performance yake ikoje. Kweli nikaenda akanifanyia interview, akaona good, ni kitu ambacho nakihitaji, ndo akaanza kunipa nafasi ya kucheza askari. First time akaniambia nina sini mbili za kucheza askari. Yeah, kwa hiyo nilifanya sini mbili, baada hapo akaona huyu ni mtu ambaye nilikuwa namhitaji. Ndivyo sasa nilivyoendelea kutumika kwenye Maneno ya Kuambiwa. Yeah, iko hivyo.
Harakati za tamthilia nyingine ukilinganisha na tamthilia Maneno ya Kuambiwa ambayo wewe mwenyewe umeshiriki na umekuwa kama askari, umepewa character ya askari katika tamthilia Maneno ya Kuambiwa. Naomba kufahamu tamthilia nzima ya Maneno ya Kuambiwa unaiona wapi? Tangu script yake, story yake, directors, njoo kwenye scenes ambazo mlikuwa mnapewa na part zote katika tamthilia nzima. Maneno ya Kuambiwa wewe kwako unaichukulia story ya namna gani na kwa upande wako ni kazi ya namna gani kwako wewe kama wewe?
Kwanza mimi namheshimu sana Kitale. Na heshima yake ni kubwa sana. Kuna watu wengine wanaweza wasione thamani yake, lakini mimi naiona thamani yake ni kubwa sana. Na uandishi wa tamthilia ni uandishi mgumu mno. Mimi naandika story, lakini kwa uandishi wa tamthilia unahitaji mtu mwenye utulivu wa hali ya juu. So nimemheshimu sana katika hilo. Maneno ya Kuambiwa Kama ukiangalia vizuri utaona ni tamthilia ambayo mandhari, namna ya watu wanavyozungumza ni tofauti na watu wanavyovaa ni tofauti na zingine. Ni kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika. Na naamini kitu kikubwa kwa sababu maandalizi pia yalikuwa ni makubwa. Maana nakwambia watu wamekaa kambini miaka miwili mzee. Yaani miaka miwili kuwalisha watu sio jambo la masiara. Kwa hiyo ni lazima tuone maandalizi yalikuwa makubwa, na ndio maana kazi imeonekana ina ubora kwa kiasi fulani. Ya, ni hivyo.
Soko la movie kuhama kuja kwenye tamthilia, kwa upande wako wewe una lipi la kuiambia Bongo Movie? Kwa sababu Bongo Movie zamani bro, kila tunaona mtu anachukua 1000 yake anaenda mtaani na kodi CD, anakuja zake chumbani na cheki, maisha yanaenda. Sasa kutransform kwenye maisha haya kuja kwenye tamthilia, movie service zimekatika. Sisi kama wadau, watu ambao tunapenda sanaa yetu ya Tanzania hatuelewi. Labda nyinyi ambao mpo kwenye tasnia mnaweza mkawa mna ufanuzi na uelewa mpana sana kwenye hiyo, katika hiyo career. Labda wewe ndio tuambie sasa.
Kuna vitu vingi vimejificha eh? Watu walikuwa wanatazama sana movie, lakini kuna kitu kimejificha, na all the all lazima tukubali kuna watu wamekuja kuharibu utaratibu mzima wa movie za Kitanzania. Yaani kuna watu wamekuja kuharibu, na hawa walikuwa ni watu ambao wao walikuwa wananunua kazi na kwa ajili ya kufanya usambazaji wa hizo kazi za movie, na hao ndio wakubwa wamekuja kuharibu hilo soko. Kwa sababu gani? Ilifikia mahala watu wakawa hawaangalii uwezo wa mtu, wakawa wanamwangalia mtu. Sijui unanielewa vizuri. Yaani haijalishi fulani ameshuka kiwango kiasi gani, ila wanachokiangalia fulani ana jina kiasi gani. Kwa hiyo lazima watu wataona kwamba tunakwenda hatua 10 alafu tunarudi hatua 20, kwa sababu wanachokitaka hawakipati. Yule ambaye anapewa nafasi haonyeshi kitu wa Tanzania ambacho anakihitaji. Yaani ukiangalia kwenye manenoyakuambiwa, wasanii ambao ulikuwa unajua miaka ya nyuma ni wachache sana, lakini wengi ni wageni kwenye macho yako. Lakini hebu fikiria kile ambacho umekiona, kazi ambayo umefanya ni kazi nzuri au kazi mbaya. Sometimes sanaa sio jina, uigizaji sio jina. Uigizaji ni story, uigizaji ni mtu yeye anavyojitoa kwenye hiyo story. Hapo ndo utapata kitu kizuri. Kwa hiyo hawa waliharibu kwa sababu ya mfumo huo. Walikuwa wanawapa nafasi watu wenye majina, wakati sanaa sasa ikawa imehama huku chini, watu wasiojulikana, lakini wana vitu vya ziada katika uigizaji, na hicho ndio kimekuja kuharibu soko mzee. Yeah.
Kwa upande wako wewe, naomba niambie kitu kimoja. Unafikiri kuondoka kwa marehemu Steven Charles Kanumba kumeathiri chochote katika tasnia ya Bongo Movie?
Mimi kwangu nasema sio kweli, na nitaendelea kusema sio kweli mpaka siku yangu ya kufa. Yaani sio kweli, hakujaathiri kitu. Ni watu tu wakawa na mipango hafifu basi. Yani kama nilivyozungumza, hilo ndo tatizo yani. Kanumba ni mtu ambaye alikuwa yani kama unavyoona, kama unavyomuona, kuna mtu sitaki nimzungumzie sana, lakini yupo mtu mwingine ana sanaa kubwa kuliko Kanumba. Wapo watu, sijui unanielewa vizuri. Yani wapo watu wana sanaa kubwa kubwa kuliko Kanumba. Ila Kanumba aliweza kufaulu kwa sababu alikuwa na mipango mingi. Sijui umeelewa vizuri. Yani kama unavyoangalia kwenye music, kuna mtu wanasema anajua sana kuimba, lakini kuna mtu anaonekana hajui kuimba, lakini ana mipango mingi katika huo mziki. Na ili ufanye maendeleo ni lazima uwe na hiyo mipango. Sijui umeelewa vizuri. Yani leo hakuna mtu alofikiria Kitale anaweza akaandaa timu yeye akailisha, maybe akatoa chochote kile, akatoa nguvu yake kwa ajili ya hao watu ambao pengine hawana majina, lakini amefanya kitu kikubwa. Hakuna mtu aliyekuwa anafikiria kwamba Kitale atakuja kufanya kitu hiki, Kitale atafanya kitu hiki, lakini amefanya kitu kikubwa. So Kanumba alikuwa nafasi yake na Mungu amemchukua, lakini kuna watu wana uwezo wa kuigiza kuliko hata Kanumba. Mimi naamini katika hilo. Kwa hiyo siseme kama labda imeathiri, no, ni mipango tu watu sasa imekuwa hafifu ya utekelezaji. Ni hivyo tu.
Afande Killer, naomba nipe jibu kwenye maana wasanii wengi nimekuwa nawauliza wananijibu kwa kukwepa kwepa, hawaendi direct, kwa sababu wewe nahisi unaweza ukaenda direct na tukaelewana.
Nakuwekea Kitale, nakuwekea Vincent Kigosi, nakuwekea Gabo. Alafu nakupa tuzo katika hawa watatu, moja umpe mwigizaji bora wa mwaka Tanzania. Utampa nani?
Yaani unazungumzia mwigizaji bora. Yaani although haijalishi, no, nimekuelewa, haijalishi huyu anaigiza kitu gani.
Au nirudie tena?
Yaani haijalishi anaigiza comedy, haijalishi anaigiza serious, yani
Hiyo comedy ni maigizo, sio?
yes, ndio.
Sasa mimi nimeweka wote kwamba
Unajua hata kwenye kategori wanawekaga kuna comedy bora, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndio maana nimekuuliza swali.
tutoke huko. Twende kwamba swala ni kwamba mwigizaji bora wa mwaka 2020 na kuwekea moja na kuwekea Kitale. Namba 2 na kuwekea Steven, I mean, na kuwekea nani Vincent Kigosi. Namba 3 na kuwekea Salim Mohamed Gabo mwenyewe. Na unampa.
Si lazima tuangalie kazi zake zao mzee, au tuchague tu yani.
Kwa upande wako wewe.
Yaani hao nazungumzia mapenzi binafsi. Yani
Mimi nataka uniambie basi, okay, unamwona bora ni nani katika watatu?
Ninayemwona bora katika uigizaji.
Hawa watatu.
Katika uigizaji. Mimi namuona Kitale ni mwigizaji bora sana kwangu. Ana vitu vya ziada. Ni mtu ambaye nimekaa naye karibu, ana vitu, unamuona ni mtu ana vitu. Yani kama Kitale angesema mimi nicheze nafasi hizo ambazo kina Gabo sijui kina nani Vincent wanacheza hizo nafasi, ni mtu mmoja hatari. Trust hiki ambacho mimi nakwambia. Yeah.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu moja, ni kwamba kuna siku nilikaa na Kitale nikapiga naye story, nikamuuliza kwamba naomba niambie Kitale, kwa upande wako mwigizaji bora wa sasa Bongo ni nani ambaye anatikisa ramani? Na wengi wanasema Gabo ni mrisi wa Steven Kanumba. Wengi comment zao zinaenda huko kwamba yeye Gabo ndo mrisi wa Marehemu Steve Charles Kanumba. Wewe ukisikia kwamba bwana Gabo ndo mrisi wa Kanumba, wewe kwako unazipokeaje Charles Killer?
Gabo sio mwigizaji mbaya. Gabo ni mwigizaji mzuri, na mimi siwezi kusema kwamba ni mlisi wa Kanumba. Mimi siwezi kusema ni mlisi wa Kanumba, ila Gabo ana talent yake, Kanumba naye alikuwa na talent yake katika uigizaji. Kila mmoja alikuwa na faida yake. Ila mimi ungeniuliza bwana marehemu Kanumba na Gabo labda ni nani kwako alikuwa the best, yani mimi ningekujibu. Yaani ukiniambia Kanumba na Gabo, mimi ningekwambia uigizaji wa Gabo ni bora sana kulikoni uigizaji wa marehemu Kanumba. Hilo mimi ningekujibu dhahiri shahiri yani.
Kitu kingine, tuje kwenye maisha ya kawaida ya movie ya sanaa. Unajisikiaje kuona wadada wanatumia kuingia kwenye movie, I mean bongo movie, kwa maslahi binafsi, aidha labda wapate umaarufu, wapate mabwana, wengine wanaume waingie kwenye movie huku wapate umaarufu nao ndo wapate wanawake wa bedelea. Alisemaga kakangu Manara pale kwamba wapate wanawake wa mtelezo. Wewe una hii kitu kwako unaona mtu akitumia sanaa kwa mtindo huo, una lipi la kumwambia au ushauri gani, au wewe kwako kipi kinakuja ukisikia hivyo?
Kiukweli huwa naumizwa sana na hilo, kwa sababu ninachokiamini ni ufinyu wa mawazo wa mtu aliyekuwa nao. Sawa? Sanaa ni maisha mzee. Sawa? Yeah, watu wanaishi kutegemea sanaa, watu wanajenga, watu wanaishi vizuri kutegemea sanaa. Nikimwona mtu anaingia kwenye uigizaji au kwenye sanaa kwa sababu ya kutimiza ndoto zake za yeye kupata mabwana au kupata wanawake kiurahisi, yani mimi namuona ni mtu ambaye yupo duniani lakini hajui yeye ni nani. Yeah, lakini kwa mtu ambaye anatambua yeye ni nani, lazima ichukulie ni sehemu mojawapo ya maisha yake, na ukichukulia sehemu mojawapo ya maisha yako kwenye sanaa, ni lazima utaiheshimu na pia utajilinda kwenye hiyo sanaa. Iko hivyo.
Kwa waigizaji wa kike, tuongelee waigizaji wa kike ambao wanaigiza pia. Ipi kwako ni bora kwa binafsi yako ambaye unampenda sana, unatamani siku moja kuja kufanya naye kazi?
Sijui kama utakubali nitakachokisema.
Nakubali kwa sababu si maoni bwana. Sasa kwa nini sikubali?
Mimi namkubali sana Clara. Yaani Clara ulimuona kwenye manenoyakuambiwa. Ndio mtu natamani, yani hata leo nikiandaa kazi basi nifanye naye. Na nilifanya kazi hapa lakini Yeye alikuwa yuko busy, lakini nilitamani yeye ndio niwe naye kwenye hiyo kazi. Ni mtu ambaye nakubali uwezo wake na appreciate yeye katika uigizaji, ni mtu anajitambua sana kwa kiwango kikubwa. Clara.
Changamoto gani ambayo ulikutana nayo katika tamthilia Maneno ya Kuambiwa?
Ni nyingi mzee.
Nataka niambie mbili tu ambazo zilikuchanganya kinoma.
Wakati nahitajika kuwepo kambini kwa ajili ya kuendelea kushuti manenoyakuambiwa. Mwanzo nilikuwa naenda na shuti alafu narudi. Lakini ilifikia hatua Kitale akaniambia kutokana na sasa tunataka tushuti sana story yako, unatakiwa uwepo kambini. Kwa hiyo inabidi niache sasa maisha ya nyumbani niwe kambini. Da, ilikuwa ni ngumu kidogo mzee, kwa sababu nina family, nina bi mkubwa, nina watoto, unajua. Kwa hiyo harakati zingine inabidi zife, tufanye harakati moja. Kwangu ilikuwa ni changamoto kidogo, japo nimekabiliana nao na nimeweza kufaulu katika hiyo. Yeah.
Tamthilia nzima na sini zote ambazo umecheza katika Maneno ya Kuambiwa, umelipwa kama shilingi ngapi hivi taslim?
Hilo siwezi kulizungumzia bwana.
Sasa hapa tunapima kwamba tuone je, movie inalipa? Yani kwenye yani anayekutazama pale ndo anapenda movie, anapenda siku moja ni kuja kufika ambako wewe umefika. Sasa ukisema bana nimelipwa milioni, ili unampa motivation kubwa na anasema okay, kumbe naweza nikafanya zaidi ya Afande Killer, sio? Kwa sababu hizi vitu wewe umefanya leo hii, lakini kuna watu ambao unaona nyuma wanafanya. Kwa maana yake tumerisishwa na sisi tuwarisishe wao, si ndio? So unaweza kutuambia basi kiasi gani cha pesa ambacho uweza labda umeingiza estimated, sio yote, yani tu, yani kwa haraka haraka kama kiasi gani hivi?
Sitamani niseme ni kiasi gani, lakini nilipata faida, unajua. Watu wengi watapenda kuzungumzia hasara, lakini mimi nasema nilipata faida. Yaani kuna vitu vyangu vilikuwa vimekwama lakini vilienda. Yaani nizungumze tu, nilikuwa sina kiwanja lakini nina kiwanja, japo sijajenga, sijui umenielewa. Kila mtu alikuwa na mkataba wake. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ina faida na imenipa nguvu ya kuendelea kufanya uigizaji. Japo sitazungumza ilikuwa ni kiasi gani, lakini kuna vitu nimefaidika kwa kweli. Yaani kama nilivyokuambia nilikuwa sina kiwanja lakini naona kiwanja. Sijui umeelewa, nilikuwa sina kitega uchumi lakini sasa hivi na vitega uchumi at least shilingi 200 300 hivyo yani.
Katika tamthilia mpya ya ambayo imetoka baada ya Maneno ya Kuambiwa, sijakuona mle ndani au haujashiriki?
Nipo, wewe labda hujaangalia vizuri.
Upo.
Nipo.
Na umeshika manani?
Ulio kuona sini ngapi zikiruka?
Umeona ndio inakuwa promoted na mitandaoni huku, okay, ndio, yeah.
Basi mimi nafikiri tusubirie, ikiwa official basi tutajua tu mimi nacheza kama nani, lakini nipo.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakutazama.
Kwanza niwashukuru sana mashabiki wangu na wamenipa support kubwa na wanaendelea kunipa hiyo support na wanashare na mimi vitu vingi. Niwashukuru sana na naamini wao ndo kila kitu kwangu. Wao wana thamani kubwa kwangu kuliko hata mimi mwenyewe. Trust, yani naamini sana katika hilo. Mimi nafikiri wategemee kitu kizuri, wategemee kitu kizuri. Ni chakula ambacho kinapikwa sasa hivi na kikiwa tayari naamini watakula kama walivyokula kwenye manenoyakuambiwa. Kazi ziko nyingi, nina movie nimefanya na tamthilia ya iko hivyo. Kwa hiyo niwashukuru na mtegemee kitu kizuri mashabiki wangu.
Okay guys, naitwa Winsa Wilson, check Instagram na Twitter kama Winsa Wilson. Sharu za nguvu zimwendee Boss Kalewa VIP ndo duka.